Kwa niaba ya wizara yangu ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi ambayo naibu waziri tuko pamoja katika wizara hii, naomba nitoe salamu nyingi sana za rambirambi kwa wafiwa wote, mama mjane na watoto wote, kwa msiba mkubwa wa baba yetu na sisi wengine tuliomuona tunafikiri ni babu yetu, ambao umetokea wiki hii kule Dar es Salaam. Nasema yote haya ni ya Mungu na tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Mawaziri wenzake na Mheshimiwa Angelina ambao wamenituma vile vile nije nitoe rambirambi nyingi sana kwa wafiwa wote. Najua wakati kama huu huwa watu wanapenda kusema maneno mengi, lakini mimi itoshe tu kusema wote tuliokusanyika hapa na sala zote ambazo marehemu ameombewa tangu Dar es Salaam mpaka hapa jana, na sisi wote tulioko hapa, basi kila mmoja wetu atumie muda wake angalau kwa wiki hii, kwa muda wote, wakati wa maombi yake binafsi ya jumla, tumwombee mzee wetu, roho yake iende mahali pema peponi kule mbinguni. Mimi nilishiriki katika sherehe ambayo Mungu anajua watoto wake na familia yake walifanya sherehe Dar es Salaam mwaka huu, nafikiri mwaka jana, ya kuwapongeza wazazi hawa kwa kukaa katika ndoa kwa muda mrefu sana, muda ambao wengine sidhani kama tutaufikia, labda mapenzi ya Mungu yatimie kama ya mzee. Sasa ukiunganisha tukio hili na lile, ni kama vile hawa walikusanyika kumwaga. Ukiangalia ile picha, mkusanyiko ulivyokuwa na wazee hawa, mama hawa na yule mzee alivyofurahi, wengine tulifurahia sana ile historia, sio ile tena ya ndoa, hata historia yake binafsi. Ni mzee ambaye ana historia ambayo imetukuka. Kwa mimi nawapongeza sana ndugu na watoto na familia ya mzee kwa kukumbuka jambo lile. Leo nafikiri mngekuwa mna deni kubwa sana kama msingefanya jambo lile. Kwa hiyo ingawa tunaomboleza leo, lakini mimi narudia kuwapongeza. Kila mara nasema walijua kwamba walijua hawa watoto na ndugu hawa kufanya jambo kama hili. Baada ya kusema haya machache, ndugu zanguni, nawapeni pole wafiwa wote, wananchi mliopo hapa. Huyu mzee amefanya kazi kwa historia yake sehemu nyingi. Najua uwakilishi umekuja katika maeneo yote, nawapeni pole kote. Lakini wenzangu mawaziri pamoja na rambirambi hizi wamenipa rambirambi kidogo hapa, nimkabidhi waziri mwenzao. Naomba upokee rambirambi hizi za mawaziri wenzako ambao wamekupa pole sana. Asante sana. Na hizi ni rambirambi za ofisi yako unayoifanyia kazi ya Wizara ya Ardhi.
Mimi sijasimama kuleta rambirambi kwa sababu aliyefariki ni babu yangu, labda natakiwa nichukue ile rambirambi. Natakiwa nichukue ile rambirambi nimtunzie babu. Kwa ufupi tu, babu alikuwa mtu mwema, alikuwa anachapa kazi, alikuwa mwenye afya, alikuwa imara tangu mwanzo mpaka mwisho, alikuwa ni mtu anayependa watu. Huyu babu, baba yangu mimi ni mjomba wake. Unaona jambo zuri kuja kumzika babu. Na bahati nzuri rambirambi ni nyingi. Mimi kama mjukuu nina nafasi kubwa sana katika familia kama mjukuu mkubwa. Kwa hiyo Mungu atanisaidia kushughulika na hizo rambirambi vizuri. Lakini tu kwa niaba ya walioguswa zaidi, watoto, shangazi zangu na wajomba zangu, nawapa pole, na kwa niaba ya watu wote wa Mwanza na watu wote wa eneo hili nawapa pole. Mungu awabariki. Asante sana.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.